الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالحج إلى بيته الحرام وحثنا أن نتوجه إليه بكل هدوء ونظام. اللهم صل وسلم وبارك على سيد المقام سيدنا محمد خير الأنام، وهو نبينا التمام والمسك الختام ومصباح الظلام ومفتاح دار السلام، وعلى آله وصحابته وأهل بيته الكرام، ونحن معهم وفيهم برحمة الله ربنا إلى يوم الازدحام. أما بعد، niliwahi kusema nakumbuka hapa hapa na leo nirudie. Mungu ana tabia nzuri. Mola wetu ana tabia nzuri, zote tabia zake ni nzuri. Lakini ninayoilenga hapa ni ile tabia ya Mola wetu ya kwamba anakupa anachotaka yeye na sio kile unachotaka wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa akatupa vile ambavyo yeye kaamua kutupa sisi na sio exactly vile unavyotaka wewe. Hii tabia nzuri sana. Lau kama ingekuwa mtu hata tulioko hapa anapata atakavyo, yani sisi sote hapa kila mtu awe anataka anapata anavyotaka, sote hapa. Kuna hatari tusingekutana hapa. Tusingekutana hapa kabisa, kwa sababu kuna wengine hapa miongoni mwa wanaoyataka sio kuishi Tanzania. Anatamani ahame, hata leo ahamie Dubai. Mwingine anatamani ahamie Marekani, sio? Mwingine anatamani Dar es Salaam nzima iwe mali yake, ingetufukuza hapa. Na naye si atataka na atapewa. Mwenyezi Mungu, unataka Dar es Salaam yote iwe yangu mimi hapa. Tungekutanaje sasa? Ingekuwa kwa watu hapa. Singekutana sisi. Allahu Akbar. Kuna wengine wanataka nini? Kuna watu wanataka we ufe leo. Sasa Mungu angewapa wanavyotaka ingekuwaje? Unaweza ukasumbuka, kwani mtu kweli yupo anataka mimi nife? Wengi nawajua mimi, hamu yao wanataka ufe hata sasa hivi. Niridhie nikutajie wawili ambao wanatamani ufe sasa hivi. Hivi ninavyoongea hapa, insaha ta'bir, pale Kisutu kuna makaburi yanaitwa Kisutu, sio? Hapo Kisutu. Na utaona ajabu, watu wa Dar es Salaam wamefika mahala kuzikwa Kisutu wanahisi kama wamezikwa peponi. Lazima akazikwe Kisutu. Mtu kafariki Bunju, kafariki Mkongowe ya Mbagala huko, yani zitafanywa harakati na gharama na uzito wa kila aina, lakini lazima nikazikwe wapi? Kisutu. Sisi Mwenyezi Mungu ajalie tukazikwe Bakiri.
Amin.
Tukifa tufe Madina na tukazikwe Bakiri.
Amin.
Sasa mimi nafahamu kama Kisutu hivi ninavyoongea, ikiwa nimepata vizuri, kuchimba kaburi moja Kisutu kwa sasa ni shilingi 200,000. Mchimba kaburi analipwa 200,000 Kisutu kaburi moja.
Allahu
Nyinyi wageni wa Mungu, tufanye hesabu kidogo. Ikiwa huyu mchimba kaburi Kisutu Mungu atamjalia kwa siku akachimba kaburi 10, kwa siku kaburi 10, ana shilingi ngapi mtu huyu? Ana milioni 2, eh? Sawa. Sasa baadhi ya siku ikawa ni tofauti, anapata kaburi moja labda mbili, na siku nyingine hapati kabisa. Ataomba dua huyo usiku saa 8 fi wakati sahar, atasimama maa taharatin kamila.
Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu, mimi ni mja wako dhaifu, simuibii mtu mimi, naogopa kuibia watu, natumia nguvu zangu ambazo mwenyewe Mola wangu umenipa, tena nazitumia kuwahifadhi viumbe wako tu, siibii mtu. Na alhamdulillah, hapo ninapowahifadhi viumbe wako ndo napata riziki yangu, unanipa kupitia hapo. Sasa wiki hii Mungu mambo sio mazuri, na we unaona Mola wangu mambo hayajenda vizuri. Wiki ya pili leo. Nyewe wageni wa Mungu mmeelewa dua hii? Maana kama hamjaelewa mtaniambia hamjaelewa huyu anaomba dua ya nini? Anaomba mkafe wengi ili kazi yake iwe kubwa zaidi. Mwache mchimba kaburi, ni Mungu atuongoze sisi na wao inshallah.
Kuna mtu anafanya kazi ya halali kabisa mtaani kwenu, yabiul kafan. Kuna mtu biashara yake ya halali ni kuuza sanda. Mitaani wamejaa, labda huku Mikocheni ndo hawapo. Sasa Mikocheni mnakufa sana, sijui huku sijui, lakini tunakoishi sisi huko kuna watu biashara yake ni kuuza sanda. Na nyinyi mnajua kama kuuza sanda kwani ni haramu? Si ni biashara ya halali kabisa? Mola anasemaje? Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Alichokataza Mungu ni riba, sio biashara. Na katika biashara za halali ni kuuza sanda. Maana Waislamu wakifa, miongoni mwa mambo ya lazima ni kuvikwa sanda, sio? Anakwenda mtu Bangkok, Thailand, anakwenda zake Dubai, anakwenda zake China, Guangzhou kule, anakwenda zake mtu India, anakwenda kununua majora ya sanda kwa containers. Hiyo na makontena ya sanda anaweka dukani kwake. Huyo alileta makontena ya sanda, kadiri mnavyofahamu nyinyi, anataka zibaki dukani zinapigwa na vumbi au ziishe? Wavaaji mnawajua, maana hizi ni nguo zina wenyewe, na anataka ziishe. Akiona kauza sanda siku mbili tatu hazitoki, na huyu ataomba dua usiku, Mwenyezi Mungu, biashara haiendi vizuri hii. Sasa mbona mambo hivi? Nisaidie Mola wangu, nakuomba ya Rabbi, ziishe niendee zingine. Dua hii mmeielewa? Kama hamjaelewa niwaambieni, anataka sanda ziishe. Na ndo maana muuza sanda ukishafika, ukinunua, ukampa thamani yake, akakupa sanda, anakufungia vizuri kwa heshima, anakukabidhi, kisha anakuambia inshallah karibuni tena. Hii karibu umeielewa? Karibuni tena, yani bidhalika, nendeni mkafiwe tena, kwa sababu sanda bado zipo. Sanda bado zipo. Sasa hata kama hajakutana na wewe akakwambia nataka ufe, lakini tafsiri ya anachofanya ni kwamba wewe unatakiwa kufa. Mwenyezi Mungu hampi muuza sanda wala mchimba kaburi anapotaka yeye. Mungu atampa anapotaka Mungu na sio anapotaka. Ndio maana mko hai mpaka leo. Angewapa wale wauza sanda wanapotaka, wengine tungekuwa hatupo hapo. Tungeshavikwa hizo sanda tayari.